8 sura yake ni ya 12. 8:12 ndilo somo letu ambalo litatuongoza katika jambo hilo ambalo ni headline yetu ya mafundisho ya leo. Hebu tusomee mwalimu tusikie inasemaje.
Inasema kitabu ni cha Yohana
Ehe. Kitabu ni cha Yohana.
8:12.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia tena
Basi Yesu akawaambia wale watu tena akasema,
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
yeye anifuataye hatakuwa gizani kamwe,
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali mtu huyo atakuwa na nuru ya uzima. Mpendwa msikilizaji, hiyo ni maneno ambayo Yesu aliyazungumzia alipokuwa katika dunia hii, na akasema ya kwamba yeye ni nuru. Sasa ningependa tuweze kuelewa ama tuweze kuangalia nuru, usaidizi wa nuru katika maisha yetu. Tuna nuru ya jua, tuna nuru ya mwezi, tuna nuru ya nyota na tuna nuru ya stima, tuna nuru ya taa zinazotumia kule nyumbani, torch na kadhalika. Yote hayo ni nuru. Je, huwa yanatusaidia kwa njia gani nuru? Ni kweli saa hii unaona tunafanya shughuli katika dunia, shughuli mbalimbali, watu wanasafiri, watu wanafanya biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna nuru ya jua. Tuna nuru ya jua. Lakini muda usiokuwa mrefu watu watarudi nyumbani. Saa hii tu si muda mrefu. Kwa nini? Maana nuru itaondoka. Wakati jua litaondoka, sasa maisha yetu, na inasaidia pia katika wakati kuna giza la usiku. Mwezi inasaidia watu katika giza ambalo ni la usiku. Mpendwa msikilizaji, huenda ukakosa kuelewa nuru ya mwezi. Wacha turudi kwenye nuru za stima ambayo tunazitumia ndani ya nyumba zetu. Ukiwa ndani ya nyumba, nuru za stima hutusaidia katika shughuli za nyumba, aidha kwa upishi, aidha kwa kazi ambazo ni nyingi ndani ya nyumba ambazo zinasaidia, ama nuru ambazo ziko kwenye nyumba kama stima, taa, yanasaidia sana. Na ili uweze kujua nuru ni ya maana, enda ukifika kwa nyumba yako leo uwakishe stima, uone vile ilivyo na nuru, na inaondoa giza. Na baada ya muda sio mrefu uzime, kama macho yako yanaona, na ujaribu kutazama chochote, utakuta ya kwamba kumbe macho hayaoni, haioni bila nuru. Macho haiwezi kaona bila nuru. Inahitaji nuru ili iweze kuona. Macho inahitaji nuru ili iweze kuona. Na hivyo basi shughuli za kusoma, kama ni wanafunzi, kama ni watu wanaandika, kama ni watu ambao wanafanya shughuli, hawawezi furahia wakati stima zinapotea, aidha sana sana kukiwa na giza, ama kule nyumbani, shughuli za nyumbani, stima ikipotea, unasikia hata watu wanasema kwa sababu stima imepotea. Sasa nuru inasaidia macho kuona, kumbe mtu hawezi ona bila nuru. Sasa Yesu ametuangazia leo watu wa majengo ya kwamba yeye ni nuru ya dunia. Sasa Kristo sio nuru pekee ya sehemu moja, bali ni ya nuru ya ulimwengu mzima. Katika Israeli kulikuwa na taa zilizokuwa zikiachwa katika Yerusalemu, na hizo taa zilisaidia sana kuangaza katika Israeli kwa ajili ya shughuli zilizokuwa zikiendelea pale. Sasa Yesu alipokuja akazungumzia habari hiyo, maana ilikuwa ni hekaluni, akasema yeye ni nuru ya dunia. Na Waisraeli walisubiri sana Kristo, walisubiri sana Kristo aje ili aweze kuwa nuru ya ulimwengu.
Awe nuru ya Israeli na hata mataifa. Hebu tusome Mika 5 sura ya 2. Kristo alitarajiwa sana aje awe nuru kwa wanadamu. Hebu tusikie unabii, maana Yesu alipofika alijaribu kukumbusha Israeli ya kwamba mimi ndimi hiyo nuru mliokuwa mkisubiri. Soma.
Kitabu ni cha Mika 5 mstari wa 2.
Ndio.
Bali wewe, nasema sasa utajikusanya vikosi vikosi, ee binti wa vikosi.
Anzia kwanza. Ndio.
Yeye
Anzia mstari wa pili.
amemhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo.
Ndio, mstari wa pili.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Yaani inaposema Bethlehemu Efrata ni mahali ambapo Kristo alikuwa anasaliwa kule Bethlehemu, ndio.
ule mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Yaani wewe uliye mdogo utakuwa miongoni mwa elfu za Yuda.
kutakuwako wewe, kutoka kwako wewe
Kutoka kwako, yaani kutoka kwako Israeli,
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
ambao matokeo yake
ambaye matokeo ya huyo
yamekuwa tangu zamani za kale,
yamekuwa tangu zamani za kale.
tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu,
Kwa sababu hiyo, mstari wa 4,
naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
atasimama na kulisha kundi zake kwa nguvu za Bwana.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao atakaa.
Ndiyo.
Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu wakati Mwashuri atakapoingia.
Atakuwa amani yetu. Asante sana. Huyo ni Kristo aliyetabiriwa katika kitabu cha Biblia, aliyetabiriwa kutoka kwenye kitabu cha Biblia. Alikuwa ametabiriwa. Hebu tusome ile Yohana 8 sura yake ni ya 25. Sura ya 25.
Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wa 25.
Naam.
Inasema hivi 25.
Ndio.
Basi wakamwambia, u nani wewe?
Basi wakamwambia, u nani wewe?
Yesu akawaambia, hasa neno lililo hilo nililowaambia, na ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu.
Yesu akawaambia, Naam. Asante sana. Hiyo ni maneno ambayo Yesu alizidi kuwazungumzia wale Wayahudi. Alizidi kuwazungumzia wale Wayahudi waliokuwa mahali pale. Hebu tuangalie mtu mmoja aliyeitwa Simeoni. Simeoni alikuwa ni kuhani na alikuwa katika mhudumu ya nyumba ya Mungu. Basi Kristo aliposaliwa. Hebu tusome kitabu cha Luka 2:32 tusikie jinsi alivyomtambua Kristo. Tunazidi kumtazama huyu aliye nuru ya dunia, nuru ya dunia. Na usikuwe mwenye kuwa na haraka, kuwa mtulivu, poa poa hapo, na utaweza kuelewa ni nini maana ya jambo hili tunajifunza.
Inasema kitabu ni cha Luka 2 mstari wa 32.
Ndio.
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa.
Anzia 30.
Inasema, kwa kuwa macho yangu
Sasa huyu Simeoni anasema, kwa kuwa macho yangu
yameuona wokovu wako
yameuona wokovu wako.
uliowekwa tayari machoni pa watu wote,
Kumbe ilikuwa imewekwa wazi machoni pa watu wote katika kufundishwa miaka ya zamani, ndio.
nuru ya kuwa mwangaza
Yaani ni nuru ya kuwa mwangaza ya mataifa.
wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Asante sana. Hiyo ni utabiri wa Bwana Yesu kwamba atakuwa nuru kwa mataifa, tena atakuwa utukufu hata kwa Waisraeli. Atakuwa utukufu vile vile kwa Waisraeli. Tunazidi kuangalia juu ya nuru ambaye Yesu alikuja akasema yeye ndiyo hiyo nuru ya uzima. Mpendwa msikilizaji, nuru ambayo inatuletea uzima juu ya maisha yetu. Hebu tuangalie kitabu cha Hosea 4 sura ya 6.
Inasemaje? Hosea 4.
Ina mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamia Asante sana. Hivyo ndivyo Yesu anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nuru huwa inatusaidia sana tusiingie kwenye shimo. Basi hiyo ndiyo nuru. Hata magari zetu ambayo zinatembea kwenye barabara na pikipiki, itakapowadia usiku lazima itawakisha taa. Siku moja ujaribu kutembea na gari lako kama hujawasha taa na useme utaenda mpaka Nairobi ama uende Kisumu, kusema kweli utaweza kusababisha ajali ambayo ni hatari sana. Kwa nini? Maana umekataa kutumia nuru yenye imewekwa kwenye gari lako ama kwenye pikipiki yako. Sasa Yesu anaposema yeye ni nuru ya dunia, ni sawia na vile ambavyo unaweza kataa kutumia nuru kwenye gari lako ama pikipiki, unaweza jisababishia hatari. Hata unaposafiri kwa miguu na uko sehemu ambao hujui, ufahamu sehemu hiyo, kama hutatumia tosh kutembea, ni rahisi sana uweze kuingia kwenye shimo iliyo ya hatari na hata kupoteza maisha. Kuna watu wamekufa kwa sababu hawakujua mahali walienda kwamba kuna hatari. Huenda hata mtu anakimbia mbio na akikimbia kwa bahati mbaya anaingia kwenye ile shimo. Kwa nini? Maana hakuweza kutumia nuru na kuna giza. Sasa tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1 sura ya 4, Biblia inasemaje? Yohana 1 sura ya 4.
Yohana 1 sura ya 4 inasema 1:4 inasema hivi, ndani yake ndimo mlimokuwa uzima,
Ndio. Ndani yake Kristo ndimo kulimokuwa na uzima.
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Kumbe ile uzima wa Yesu ulikuwa ni nuru ya wanadamu. Mstari wa 5.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Naye nuru huwa inang'aa mahali ambapo kuna giza.
wala giza haikuiweza.
Ni kweli giza haiwezi ikaiweza nuru. Mwanzo 1 sura ya 3. Giza hakuna siku imeweza nuru, hamna siku hata moja, na haitawahi. Soma Mwanzo 1 sura yake ni ya 3.
Kitabu ni cha Mwanzo 1 mstari wa 3.
Tuone nuru ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, maana yeye ndiye aliyekuwa akiumba. Sema Mungu akasema.
Mungu akasema, iwe nuru.
Dunia hii yetu ilikuwa ukiwa. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 1 na kuendelea, dunia hii ilikuwa ukiwa tena utupu, na Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni jema. Mungu akatenga nuru na giza.
Asante sana. Sasa tulikuwa tunataka hiyo uwezo wa nuru. Nuru ni njema sana, na Kristo alikuja ulimwenguni awe nuru kwa wanadamu, aweze kuwa nuru kwa maisha yetu sisi ambao ni wanadamu. Kristo alikuja ili aweze kuwa nuru. Hebu tusome Petro wa pili 1 mstari wa 19. Inasema, tunazidi kuangalia nuru hii ambaye, mpendwa msikilizaji, kama utaipea nafasi katika maisha yako, kwa kweli utakuwa mtu ambaye utafurahia sana katika maisha yako.
Petro wa pili
Pili 1 mstari wa 19 inasemaje?
inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii
Sisi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi,
Oh, neno ni Kristo. Nasi tuna lile neno la unabii ambalo limezungumziwa na manabii tangu zamani.
ambalo mkiliangalia
Tukiliangalia hiyo neno
kama taa ing'aao mahali penye giza,
kama taa inayong'aa katika mioyo yetu iliyo na giza, tunafanya vyema sana
mwafanye vyema mpaka kutakapopambazuka
mpaka kutakapopambazuka
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nyota ya asubuhi kusuka kwenye mioyo yetu. Ufunuo 22 sura ya 16. Nyota ni nini? Kwa sababu tumesikia nyota pia taweza kusuka kwenye mioyo yetu. Soma
Kitabu ni cha Ufunuo
22 sura ya 16.
sura ya 16 inasema, mimi Yesu
Mimi Yesu
Nimemtuma malaika wangu
Nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
kuyashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa.
Mimi ndimi lile shina la mzao wa Daudi,
Yeye ndiyo shina na mzao wa Daudi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Asante sana. Yesu ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi katika maisha yetu mpendwa. Sasa Kristo anapopata nafasi ya kuangaa juu ya maisha yetu, tunakuwa katika hali iliyo salama sana. Watu wengi wameweza kuingia katika masomo aina mbalimbali katika hii dunia, wameenda kutafuta nuru ambayo itaweza kuangazia katika maisha yao ili waweze kujua namna watakavyoishi na maisha jinsi yatakavyokuwa ya kupendeza. Wanasema ya kwamba elimu ni taa. Sasa tukija katika jambo hili ni kwamba mpendwa, katika somo yoyote inayosomwa katika ulimwenguni, masomo hayajawahi weza kumweka mwanadamu uhuru katika dhambi. Masomo ya shule hayajamfanya mtu ambaye amesoma sana kuwa huru kutokana na dhambi. Sasa tukisoma katika kitabu cha Yohana 8 sura 31, kuna maneno Yesu alizungumzia yanayozidi kutuangazia jambo hili la nuru.
Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wa 31.
Inasema
Wacha nifike pale.
Yohana 31,
Yohana 8:31
soma.
inasema hivi: Basi Yesu akawaambia
Inasemaje? Basi Yesu akawaambia wale watu, ndio
wale Mayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
waliomwamini Yesu, mkikaa katika hilo neno
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tunafanyika wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
tena mtafahamu kweli,
Tena tutaifahamu hiyo kweli.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Asante sana. Kumbe elimu ya Yesu inaweza kumfanya mtu kuwa huru kutokana na utumwa katika ulimwengu wetu. Iwapo wewe sio mfuasi wa Yesu, wewe ni mtumwa wa mtu mwingine na uko kwenye jela ambaye masomo yako hayawezi yakakutoa kwenye jela hiyo ya utumwa. Na Yesu alipowazungumzia Wayahudi kwamba wakiamini Yesu na wakubali kukaa katika neno lake, wamekuwa wanafunzi wake kweli kweli. Na hiyo kweli watakaoweza kuisoma ama kujifunza kwa Yesu itawaweka huru kweli kweli. Ni kweli katika gereza hili la shetani ambalo linafanya watu kuwa watumwa, si rahisi kutoka bila kuwa umeshikamana na Yesu katika maisha yako. Huwezi ukatoka kwenye gereza la shetani katika maisha yako, huwezi. Hebu soma mstari wa 34.
Inasema Yesu akawajibu, amin amin nawaambia,
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia,
kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hana haki nyumbani siku zote.
Akae nyumbani siku zote. Asante sana. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtu hawezi akajitoa katika utumwa wa dhambi. Hauwezi ukajitoa katika elimu yako. Ndio nikasema hata ukienda shule huwezi ikakutoa kwenye utumwa. Ni wangapi wamesoma degree, wana elimu ya juu, lakini bado ni watumwa katika dhambi? Ni watu wengi sana, maprofesa, watu waliosoma, lakini ni kwa sababu kuna walimu mbalimbali katika dunia. Hatudharau elimu za dunia, maana elimu pia inasaidia katika maisha, lakini usisahau ya kwamba chemchemi ama nuru hizo zenye zinatokana na elimu, chanzo chake ni Mungu. Ukitaka kujua ni Mungu, siuangalie ndege. Wakati mzungu alipokuwa akitengeneza ndege ile ambayo huwa inapaa, lazima kwanza angalie viumbe vya Mungu yenye inafanana na hiyo, alafu anatengeneza kwa mfano ya hiyo, akiwa amesoma kutokana na maumbile ya Mungu. Umewahi ona ile ndege ambao wakati kunataka kunyesha, ndege ambayo ina mbio sana na ni ndogo na ni nyeusi, inapaa ikishuka na kwenda juu na ina mbio sana. Vile vile kuna ndege hizi ambazo zinatumiwa na wanajeshi, wameweza kuangalia kutoka kwao ndege. Yaani chemchemi za nuru Zinatoka ama nuru hizo, miale hizo za kujifunza imetoka kwa Mungu. Mwanadamu amejifunza kutoka kwa Mungu. Na kama mtu anaweza kujifunza kutoka kwa Mungu na anatengeneza vitu ambavyo vikionekana ni vya ajabu, sembuse tukijifunza neno ambalo linaweza kutuweka huru, litaweza kutuweka huru kweli kweli. Maana kuja kuwa mwalimu duniani kumekuwa na maprofesa na walimu mbalimbali, lakini hakuna mwalimu ambaye ameweza kumfikia Yesu maishani. Na kama unaweza kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa kweli mpendwa, hautabakia jinsi ulivyo. Kuna mambo mengi ambayo hujawahi jua, na ukitaka kujua Mungu ni mwalimu, unaweza kuta mtu akisema mimi najua kila kitu. Lakini je, unajua samaki ni aina ngapi ndani ya bahari? Je, unajua wadudu duniani ni aina ngapi? Wadudu wale wanaoonekana na wale wasioonekana. Lakini Mungu anajua yote. Na anaweza kukuambia sayansi ya wadudu hao. Wanasayansi waliposoma sana, walijaribu kufikiria uhai wa siafu, yule mdudu mdogo. Wakajaribu kuangalia, wanatafuta, wakashindwa sayansi hiyo imetumika vipi. Kwa nini sayansi ya Mungu iko juu sana? Kama Mungu ni muumbaji ambaye ameumba dunia hii na kuja kuwa na mtu ambaye ana elimu kiasi hiyo, na huyo muumbaji amekuita wewe uwe mwanafunzi wake darasani, wewe unakosa time ya kuja kuwa mwanafunzi wa Yesu, alafu unategemea elimu yako uliyosoma sana, unategemea pesa zako ulizo nazo. Pendwa msikilizaji, utabaki kuwa mtumwa wa dhambi. Utabaki kuwa mtumwa wa dhambi. Na mtumwa yote ambaye ako katika utumwa wa dhambi ako kwenye minyororo ya yule mwovu. Ako kwenye minyororo ya yule mwovu. Na ujue wakati uko kwenye jela, wakati uko kwenye jela hauna ruhusa ya kutoka. Hauna ruhusa ya kutembea tembea. Ama huku kwenu watu wanatembea?
Hapana.
Huko kwetu watu watembei, lazima kuwe na askari hapo anayechunga mtu asitoke. Hata kuna tengenezwa nyumba ya juu ambaye askari akiwa juu ya hiyo nyumba anaangalia kila mahali, na wakati wote mfungwa anataka kutoka, lazima kuwe na ishara ya kusema hey, mtumwa anataka kutoka, na kwa dakika hiyo anarudishwa ndani. Sasa shetani hivyo ndivyo yeye huishi, akiwazingira watu wasije wakatoka kwenye utumwa. Hivyo ndivyo anavyokaa, na hataki ujue hii elimu. Unajua yeye alipoleta uongo, kupitia uongo wa shetani watu wakaingia kwenye utumwa, na kupitia elimu ya Yesu ndio tunafunguliwa huru. Ni hivyo tu, ni mambo rahisi. Yaani shetani alileta mafundisho ndani ya shamba la Edeni, watu wakaingia utumwani. Kristo alipokuja na kuleta elimu, tunapoikubali elimu ya Yesu inatuweka huru. Tulipokubali elimu ya shetani tukawa watumwa. Naona ni sayansi ambayo ni rahisi, lakini watu wengi wamekataa sana kufanyika wanafunzi wa Yesu. Wanaona haya. Imagine unaona haya. Unaweza kuwa wewe umesoma, wewe ni profesa, lakini unasema nitaweza kukaaje hapo? Watu watasema nini? Watu watasemaje? Watasema mbona huyu anasikiza maneno ya yule kijana, kwani amekosa kitu ya kujifunza? Haungependa kudunishwa. Lakini elimu hii sio yetu. Elimu hii ni ya Bwana Yesu. Na Yesu amefunulia mambo haya watu ambao huwezi ukatarajia. Mambo haya yamefunuliwa kwa watu ambao huwezi ukatarajia. Lakini kwa wale watu wanaosema wanajua, wamefishwa habari hii, wakose kufahamu. Kwa nini? Ukisema unajua utabaki haujui. Lakini yule anayebaki kwamba hajui ndiye anajua. Si usome kitabu cha Mathayo 18 sura ya 3. Kuna maneno Yesu alizungumza kwamba ni vizuri sana tuweze kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini ukisikia mtu labda anaenda shule ya university anasema mimi naenda kusomea university ya cooperative kule Tau, sehemu za Nairobi. Mimi ni mwanafunzi wa Jomo Kenyatta University. Lakini si rahisi uone mtu akisema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini anataka kutajwa kwa majina yaliyo juu juu juu, yani universities, majina ya hali ya juu. Lakini mtu hangetaka kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Hata ukiwa na mwanafunzi kwa nyumba yako, hata kama ni mtoto yako, akisikia anaenda shule ya hali ya juu sana, anafurahi sana na angesema mama, ningetaka kwenda university. Lakini akisikia unafaa kwenda kanisani, utakuta bado analala kama ameshoka, alienda wiki iliyopita, kama nini naumwa na kichwa leo, lakini kama ni kwenda mbali anaamka haraka. Lakini usisahau ya kwamba, hebu tusomee hii andiko.
Inasema kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 3.
Ndio akasema, amin nawaambia,
Akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto,
msipoongoka na kuwa kama watoto wale wanapelekwa nursery. Mtoto twende kanisa, anaamka haraka, twende kanisa, mtoto ako haraka kwenda kanisa.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ni vigumu. Tusipokubali kunyenyekea ili tuweze kujifunza. Kuna wahubiri wengi hawawezi kubali kuja kuketi hapa wasikize neno. Kwa sababu gani? Watauliza huyu anahubiri alisomea shule gani? Hiyo ni baadhi ya mambo itaulizwa. Na ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya Yesu. Lakini mpendwa, kwa sababu ningetaka kuzungumzia mengi na muda huu hauniruhusu, nataka tu tukimbie mbio mbio tusikie ni nini maana ya nuru ambayo tumezungumzia hapa kwenye kitabu cha Yohana 9 sura ya kwanza na kuendelea. Tuone kisa kimoja cha mtu aliyekuwa kipofu katika dunia hii katika kuzaliwa, lakini alipopatana na nuru, nuru hiyo ambayo tumeizungumzia kwa hivi sasa, aliweza kuona kiasi ya kwamba wengine hawakuona kufika hapo. Soma.
Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wa 1.
Ndio.
Hata alipokuwa akipita,
Hata Yesu alipokuwa akipita
alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
alimuona mtu. Huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, na tuende mbio mbio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake akamuuliza Yesu akisema, Rabi, yani mwalimu, ni yupi mwenye alitenda dhambi?
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ni huyu ama ni wazazi wake? Hata akazaliwa akiwa kipofu.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi. Asante sana. Unajua saa hivi vile tunaishi hivi, kuna watu wengi sana wakipata magonjwa kule nyumbani, sijui labda mtoto amepatwa na changamoto, utasikia wakisema labda ni ile mambo ya wazazi ya zamani. Ni wazazi wake walifanya maovu. Yesu aliulizwa swali hilo na akajibu, akasema sio huyu mtoto wala sio wazazi, lakini kazi za Mungu siweze kudhihirishwa, yani kusaliwa kiwete. Unaweza kuta familia watu wamesaliwa kiwete, wanaanza kusema ni laana. Nani anaye laani watu? Ni Mungu. Laana ambayo imetoka kwa nani?
Kwa shetani.
Oh, sasa watu wanaanza kumgeukia Mungu kwamba amelaaniwa toka kwa Mungu kwa sababu alifanya maovu. Tumeambiwa sio yeye na wala sio wazazi. Endelea tusikie kazi ya Mungu itadhihirika vipi? Songa.
Imetupasa kufanya kazi zake
Imetupasa kufanya kazi ya Mungu.
yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana.
Ndio. Yaani wakati bado kuna mchana kama hii, mtu anaweza fanya kazi.
Usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku ikikuja, usiku watu hawafanyagi kazi.
Muda nilipo ulimwenguni,
Wakati bado Yesu ako ulimwenguni, wakati ule alipokuwa akizungumza,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yesu amesisitiza tena yeye ni nuru ya ulimwengu.
Alipokwisha kusema hayo,
Baada ya kumaliza kusema kuhusu jinsi alivyo nuru ya ulimwengu, alitema mate chini, akatengeneza tope, ile mate yenye alitema chini.
alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope
Baadaye akampaka kipofu yale matope.
kwa macho, akamwambia, nenda
Akamwambia yule kipofu, sasa we kipofu, safiri
kanawe katika birika ya Siloamu,
uende unawe, uchukue maji unawe.
maana yake aliyetumwa.
Ndio. Kumbe huyu kipofu anatumwa na anafanyaje?
Basi akaenda na kunawa,
Hakungojea, kipofu akaenda na kunawa.
akarudi anaona.
Kipofu aliporudi alikuwa anaona.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji
Sasa majirani, yaani kuna watu wengi, unajua hata ukiwa nyumbani kwenu Watu wa kwenu na watu majirani wanajua wewe unaombanga kwa sababu haunaga nini? Macho. Ehe.
Wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa ameketi kuomba na kuomba?
Wakasemaje? Je, si huyu ni fulani ambaye huwa anaketi hapo na kuomba?
Wengine wakasema ndiye.
Wakasema ndiye.
Wengine wakasema la,
Akasema la.
lakini anafanana naye.
Hata kama ulikuwa unakunywa pombe, si watu wa kwenu wanakujua?
Ndio,
Si wanajuaga wewe ndio unakunywaga pombe?
ni kweli.
Lakini nakwambia siku yenye mtakutana na Yesu hivi na ukubali mambo yake kama kipofu, watu watauliza kule kwenu, na si huyu ni fulani ama ni mimi sioni mzuri? Hatauliza huyu si ni fulani mwenye alikuwa analala kwa barabara? Si huyu ni fulani mwenye alikuwa akiiba vitu za watu? Si huyu ni fulani ambaye tulimfahamu? Alafu
Yeye mwenyewe alisema,
sasa ule kipofu akaongea akasema, mimi ni huyo mwenye mlikuwa mnanijua nikiwa mkora sana ama mwizi.
mimi ndiye. Basi wakamwambia,
Basi wakamwambia ule kipofu,
macho yako yamefumbuliwaje?
sasa uliwezaje kuona kipofu? Tupe kisa hiyo kenye kilitendeka.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu
Hakungojea, alijibu. Sasa mtu yule aitwaye Yesu
alifanya tope,
alitengeneza matope, akanipaka macho, akaniambia,
akanipaka macho, akaniambia, nenda
enda Siloamu ukanawe.
Siloamu ukanawe. Basi nikaenda
Sasa ule kipofu akaenda,
nikanawa, nikapata kuona.
anaendelea kupeana habari. Ndio wakamwambia sasa, uko wapi huyo mwenye alikufanyia hiyo kitendo?
Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Akasemaje? Hata sijui.
Basi wakampeleka
Wakampeleka huyu kipofu,
kwa Mfarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
akampeleka,
Kwa Mafarisayo
yani wakampeleka kwa Mafarisayo,
yule aliyekuwa kipofu zamani.
yule aliyekuwa kipofu zamani.
Nayo ilikuwa Sabato
Ilikuwa ni siku ya Sabato.
hapo Yesu alipomfanya zile tope na kumfumbua macho.
Ndio, endelea.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena
Sasa baadaye wakamuuliza tena huyu mtu kipofu, jinsi gani?
jinsi gani alivyopata kuona.
Yaani hiyo ni miujiza. Unajua hata mtu kubadilika ni muujiza. Mtu kupona na kubadilika ni mambo sawia, kwamba ni muujiza. Alafu akawaambia,
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
alinitia tope juu ya macho
nami nikanawa, na sasa naona.
nami nikanawa. Sio ile matope ilimponya Yesu, lakini Yesu alitumia matope. Ina maana ya kwamba hata Yesu anaweza tumia vitu kama ile umesikia daktari sahi akitufundisha hapa, unaweza tumia hiki na hiki. Jana tuliambiwa unaweza tumia hiki na hiki na unapona. Endelea kwa kuamini kwako.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyo.
mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
Sasa wameanza sasa vituko. Baada ya mtu kupona, wale ambao ni Mafarisayo wanamwambia huyu mwenye amekuponya hakutoka kwa Mungu.
kwa sababu hakuishika Sabato.
Ati kwa sababu hakushika Sabato. Endelea.
Wengine wakasema, anawezaje mtu mwenye dhambi
Ehe. Anawezaje mtu ambaye ni mwenye dhambi kufanya ishara hizo?
kufanya ishara hizo? Kukawa matengano kati yao.
Ehe. Kukawa na matengano kati yao.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile ulivyofumbua macho?
Ehe. Naam. Sasa kipofu tuelezee.
Akasema, ni nabii.
Aya. Akasema ni nabii. Imagine kipofu amegundua yeye ni nani?
Nabii.
Ehe.
Basi Wayahudi
Basi Wayahudi
hawakusadiki habari zake
hawakusadiki habari za yule mtu aliyezungumza habari hiyo,
ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
ya kuwa alikuwa kipofu. Ehe, na alikuwa anakaa tu hapo, walimjua. Ehe. Hawakusadiki.
Hata walipowaita wazazi
Ehe. Sasa baadaye ilibidi tena waende kwa wazazi.
wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu
Imagine, ehe. Wakawauliza wakisema, sasa wanauliza wazazi, huyu ni mtoto wenu
Ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa?
Tupe habari. Wazazi watuambie.
Wazazi wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
Wakajibu wakasemaje? Wanajua sababu. Wanajua hata mzazi anajua mtoto huyu alikuwa ni wake, ndio.
tena ya kuwa alizaliwa kipofu,
Tena alikuwa amezaliwa kipofu,
lakini jinsi anavyoona sasa
lakini vile anavyoona sasa.
hatujui,
Unajua ni kwa nini walisema hawajui? Zamani ungekiri kwamba Yesu ndiye ametenda hiyo, unatolewa ushirika kanisani.
wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima,
Muulizeni yeye mwenyewe. Tena ni mtu mzima kabisa.
atajisemea mwenyewe.
Ndio sasa wazazi wameogopa. Sasa jisemee kipofu.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi
Kumbe waliogopa Wayahudi. Ndio.
walikuwa wamekwisha kufikiana
Walikuwa wamefikiana katika
kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo
Kumbe walikuwa wanatafuta njia tu ya kwamba watu wasikiri Yesu kuwa ni Kristo.
atatengwa na sinagogi.
Angalia watumishi wa shetani ambao kazi yao ni kuzuia wengine wasiokolewe. Endelea.
Ndiyo sababu ya wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Ndio.
Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Ndio. Wakamwambia, sikia hapo sasa, atimpatie nani utukufu?
Mungu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Ati tunajua huyu Yesu ni mwenye dhambi.
Basi yule mtu akajibu
Sasa kipofu ameanza mahubiri,
kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
hata awe huyu mtu ni mwenye dhambi,
Najua neno moja,
lakini ninajua neno moja.
kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona.
Nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Basi wakamwambia, alikutenda nini
Basi wakamwambia, alikutendea nini huyu Bwana Yesu?
alipokufumbua macho? Jinsi gani?
Jinsi gani?
Akawajibu, nimekwisha kuambia,
Akawajibu. Sasa wamemsumbua sana mpaka anasema nimekwisha waambia, hamukusikia.
hamukusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Sasa anawauliza, mnataka kuwa na unajua ukiwa mwanafunzi wa Yesu unafaidika. Hebu sikia vile wale walijibu.
Basi wakamstumu wakisema, wewe u mwanafunzi wake yule,
Wakisema, wewe huyu mwanafunzi wake yule.
sisi tu wanafunzi wa Musa.
Wakasema wao ni wa Musa.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa,
Tunajua kwamba Mungu alisema na Musa, bali
bali yule hatumjui atokako.
hata hawajui penye Yesu anatoka.
Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu
Hii ni ajabu kweli.
kwamba ninyi hamjui atokako,
Ninyi hata hamjui penye ametoka.
naye alinifumbua macho.
Tena mimi alinifungua macho.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Mungu sasa ameanza mahubiri, ati kipofu anajua, anasema mimi ninajua kwamba Mungu asikiangi wenye dhambi.
bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Tunataka kuona kama ni kweli vile kipofu alisema kwamba mtu akiwa ni mwenye haki Mungu anamsikia.
Anamsikia.
Tusome Methali 15:29 tunamaliza.
Methali 15:20.
15:29. 9. Methali 15:29.
Nitafika hapo, nimefika.
Inasema 29.
15 inasema hivi, 29. Bwana yu mbali na wasio haki,
Bwana huwa yeye yuko mbali kabisa na watu ambao sio wenye haki.
bali huisikia sala ya wenye haki,
Lakini Mungu anasikia sala ya nini?
ya wenye haki,
Kumbe kipofu alijua Mungu anasikia sala ya nani?
ya wenye haki.
Ndio maana alisikia maombi ya nani? Ya Yesu. Alisikia maombi ya Yesu. Soma tena kitabu ni cha Matendo ya Mitume 10:35 ili tuweze kuchukua wimbo, tuweze kuimba kwa ajili ya kipindi kinachofuata. 35.
10:35 yasema, inasema hivi, bali Katika taifa mtu awaye amchaye na kutenda haki hutambuliwa na yeye.
Bali Huwa anatambuliwa Asante sana, huwa anatambuliwa na Mungu. 9:41 kitabu cha Yohana ndio somo letu la mwisho ili tuweze kuimba wimbo. Soma hiyo. Mahubiri ya mwisho ya kipofu.
9
40 na 41.
9:40 nasema, baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Wakamwambia, je,
Yesu akawaambia.
Sasa naomba usome 30, usome 39 ama 38 hapo. Kuna kitu ya maana sana singetaka itupite hapo.
39. Nitaanzia mstari wa 38. Akasema, naamini Bwana.
Akasema, naamini Bwana.
Akamshujudia. Yesu akasema,
Yesu akasema maneno haya.
mimi nimekuja ulimwenguni humu
Yesu amekuja ulimwengu huu kwa hukumu, ili
kwa hukumu, ili wao wasioona
wale ambao watu hawaoni
nao waone,
wao waone,
wanaoona
na wale wanaosema wanaona wabaki wawe kipofu.
wawe vipofu.
Alafu
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
wakasema, je, endelea tusikie kama ni vipofu ama wanaona.
Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi.
Kama mungekuwa vipofu msinge.
Kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona,
Lakini sasa lakini mnasema mnao.
twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Kumbe wakati unasema unajua, dhambi zako zitadumu na zitabaki hivyo hivyo katika maishani mwako. Kwa kweli mpendo msikilizaji, Kristo alipokuja kipofu aliweza kuona. Kipofu mwenye hakuwa na macho ya nje aliweza kupata macho ya nje na akapata macho ya ndani. Kwa nini? Alimwamini Bwana Yesu. Na wale waliokuwa na macho hawakuona lolote. Ndivyo tunavyoishi katika maisha yetu. Unapobaki ya kwamba unajua na huna wakati wa kufanyika mwanafunzi wa Yesu, kwa kweli utabaki na dhambi zako na utabaki kipofu. Na kile kinachosababisha mtu kutoona ni dhambi. Pendwa msikilizaji, tumekuja kumtangaza Yesu ambaye ni nuru ya dunia. Naomba tuweze kusimama. Ninaamini ya kwamba naenda kuchukua hatua yako kumwendea Yesu sawia na yule kipofu aliyemwendea Yesu, na baadaye aliweza kuona. Baadaye kipofu aliweza kuona katika maisha yake. Kitabu wimbo ambao tutaimba tunamalizia hiyo wimbo ambao unasema mlimani pana mwanga, ni sehemu ya kwanza tu. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua nzuri, shambani na baharini jua tukufu liko, mwanga ulio mkubwa umo moyoni mwangu, kwa kuwa Yesu alipo hapa pana mwangaza, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu pana mwanga moyoni. Tungeendelea kuimba wimbo huo, lakini kwa sababu ya muda na wakati, kwa kweli Yesu akiwa moyoni utaweza kuona kama kipofu. Lakini watu wengi wamefungwa na shetani ili wasije wakaona. Naamini umechukua hatua yako katika maisha ili uweze kumwamini Yesu apate kufanya macho yako kuona kwamba tunaishi katika nyakati za hatari. Na tuombe. Tunaomba. Mfalme uishie mahali pa juu, asante sana kwa sababu ya neno hili ambalo linatuangazia jinsi ulivyo nuru kwa ulimwengu. Japokuwa watu wengi wamechagua giza na wakakosa kuja kwenye nuru yako Bwana Yesu, tunaomba ya kwamba yeyote ambaye amechukua hatua hii Na kutoa maisha yake ili ukamsaidia kupata kuona, tunaomba umpokee Yesu. Pokea maisha yake wakati huu tunapoendelea na vipindi mbalimbali, hata tutakapokuwa tukifunga mkutano huu. Bwana, endelea kuzungumza na mioyo ya wengi ili waweze kuja kwako na wakapate kuona, na wakapate kuona ili dhambi zao zisiendelee kuwepo katika maisha na wasibaki vipofu hata utakaporudi. Tunaomba Yesu ya kwamba uwe mwenye kutufikishia mibaraka yako, na tunashukuru kwa sababu tayari neno lako limetufikia na wana wako wameweza kuchukua hatua hiyo. Nina imani ya kwamba tunapoenda kufunga mkutano huu, wapenzi na ndugu watajitoa maisha yao ili waje kwako wapate kuona, ili wajue namna ya kuishi hapa ulimwenguni kupitia kwa nuru yako, kama vile ulivyookoa kipofu na akaona kwa sehemu yote mbili, kiroho na hata kimwili. Bwana, utusaidie kuona katika maisha yetu ya ndani, na ili tukapate kuokolewa, na ni katika jina la Yesu tumeomba kwa imani. Amen. Mungu na wabariki sana tunapoingia kipindi cha pili.